Namna ambavyo unaanza kuedit na kuretouch pamoja na kubadilisha background kwenye picha zangu nyingi sana, especially ni kama hizi hapa hivi. So let's start bila kuchelewa na hii hapa. Na Control J hapo. Kitu cha kwanza unahakikisha rangi ya huyu mteja rangi yake haijakaa vizuri, rangi yake si moja, I mean katika sehemu kama hizi hapa hizi, humu humu humu, unaona rangi yake haijakaa vizuri. So kitu cha kufanya hapo, una add empty layer hapa. Kisha add empty layer, unakuja hapa normal, unaweka color. Ukishaiwekea color hiyo blending mode yake, unakuja kwenye normal brush hapo, sawa. Kuja kwenye normal brush, unaiwekea round brush, unachukua round brush, opacity isiwe kubwa sana, hiyo ya round 20 hapo, hiyo ndio iko sawa sana. So kuna kaujanja kadogo sana ambako huwa kanafanyika hapo, inabidi muelewe, inabidi niweke wazi. Kuna kaujanja fulani hivi kwenye kuweka rangi, sio lazima uende kwenye LUTs sijui nini nini, hapana. Sometimes uchawi unaweza ukafanyika tu hapo hapo kwenye selective color, kwenye nini, ikakufanya ukawa na rangi nzuri sana ya picha zako, au sio bana? So kama hii hapa hivi, after umeweka hiyo empty layer na kuiwekea blending mode ya color, unakuja kwenye normal brush, alafu unashika alt. Alt inakuonyesha sasa unataka kusample color from wapi. So hii hapa hivi ni ya kusample color from somewhere, then una brush hapo. So mimi napenda color hii hapa, color hii hapa hivi naipenda sana. So nikifinya, ukiwa umehold bado alt, alafu inakuletea hicho kipeni, alafu unagusa sehemu ambayo unaona rangi ni nzuri hivyo, alafu sasa unaanza kubrush. Sasa itakuwa hapa hivi imekuletea sasa rangi ambayo umeisample. Since huku umeshaiwekea color, so ukianza kubrush humu rangi ambayo inakuja ni ile ambayo umeisample, lakini huku hivi blending mode umewekea color, so hai affect kitu chochote kile, au sio bana? So hapo una brush, inatokea ile color ambayo umeisample hapa, sawa. So una brush, una brush, una brush humo sehemu ambayo unaona rangi imekaa vibaya, na sio hiyo rangi moja huwezi ukaifanya kwenye sehemu zote za mwili. Hiyo rangi moja unaifanya katika sehemu ambayo ni husika, labda kwa mfano hapa hivi hapa, hii color ya hapa ilikuwa inaendana na hii hapa hivi, so una ile sehemu peke yake. So ukishamaliza hapo hivyo, ukisha brush hiyo sehemu ikamaliza, unajua rangi ya mkono huwa haifanani sana na rangi ya uso, lakini unaweza tu ukajaribu kama itakubamba pia bado. So mimi upande huu mkono mwingine pia siwezi kuchukua rangi ile ile ambayo nilichukulia huku, so naenda na click sehemu ambayo nimesample, naenda kusample labda rangi hii hapa ni nzuri sana kwa upande huu wa huku, so naanza kubrush zile sehemu ambazo naona rangi ni mbaya, I mean kama ni mweusi mweusi sana nini, unaweka hivyo. Sasa hapa hivi kitu ambacho haifai ukosee ni kuweka opacity nyingi. Ukiweka opacity nyingi, kuna namna ambavyo inaweka hiyo kitu once na inakuwa harsh, yani inavuruga kabisa. So unaiweka opacity iwe size tu somewhere mpaka 20 na hapo hivi isivuke 35 wala isiwe chini ya 20. Sawa. So hapo hivyo nimeshamaliza. Hiyo hiyo rangi naweza nikaitumia hapa kifuani kwake hapa. So unaona? Haya. Hapa hivi pia tena hapa color ya huku hivi unaona light ya huku hivi haijafika vizuri sana. So una sample tena sehemu ambayo unaona iko poa kidogo, unaenda unaisample alafu unaibrushia hapo hivi. Hapo hivyo unaifanya before uanze ku retouch. Ili baadaye ukija ukiretouch unakuwa tu una mix color vizuri sana yani, au sio bana? So nikija hapa usoni napenda sana rangi hii hapa hii. Hapa usoni na sample rangi hapo hivi, naanza kuisambaza hii sehemu. Unaona kama hapa mdomoni hapa. Unaona haijakaa poa sana, unaibrush. Kama opacity tena ni kidogo sana, unaweza ukaongeza kidogo nini hivyo. Hapa hivi pia lighting ya huku hivi iko tofauti na ya huku kidogo, so unakuwa unacheza kama wewe kwa style hiyo hapo. Naweka hapo, unaweka hiyo rangi. Nice. Unaona hapa huku kwenye uso huku lighting ya hapa pia ni tofauti. So mimi napenda rangi ya hapa, lakini sipendi rangi ya hapa nyeusi. So ili kuifuta hii rangi nyeusi ya hapa, naenda kusample hii ya hapa hivi.
So naenda na brush na brush inatoka hiyo. Usiweke nini opacity kubwa sana, kwa sababu ukiweka opacity kubwa inakuharibia. Unaenda kuna brush zile sehemu ambazo unaona ziko dark a bit. So nikizoom out picha yangu hapo, unaona, wewe ni zoom karibu kidogo uone before na after. Unaona before imetoa zile rangi rangi ambazo ni nyeusi sana, so kidogo imeleta, baada ya kuweka hiyo imebalance rangi kidogo. Yani hata kama kuna hizi sehemu nyeusi sana hizi, hizo sehemu nyeusi tunaenda kuzitoa kwa kutumia mixer brush tool. Sasa kwenye kubrush pale ndio tunaenda kuifanyaje, ndio tunaenda kuimix vizuri pale kwenye hiyo mixer brush tool, au sio bana? So twende bega kwa bega uone namna ambavyo tunaenda kuifanya inakuwa na rangi moja unique ya aina yake, sio LUT wala sio kamera rangi ya camera raw, no. Japo tutatumia hizo pia, lakini before tufika huko nitakuonyesha hiyo result ya kufanya kitu ambacho nakifanya sasa hivi hapa hivi, au sio? Let's do this. So ukija hapa hivi, rangi ya hapa pia unaona hapa rangi yake ni tofauti kidogo. So una sample hapo, then unaenda ku paint sehemu ambayo unaona ina dark sana, hiyo hizo dark sana, hizo dark spots hizo, hiyo hiyo, nice nice, hivyo hivyo hivyo. Hiyo kitu haitoi completely kabisa, lakini kuna namna ambavyo ina change rangi kutoka ile ya kawaida ya mwanzo hadi inakuletea rangi fulani hivi mnyamwezi sana. Hiyo sehemu nyeusi nyeusi unapaka paka kidogo, si lazima upake kote sana huko, kwa sababu utakuta mwingine tattoo zake ziko complicated, so si lazima uzingatie sana hapo, no. Ukijaribu kupaka yote inakuwaje? Sawa, si mbaya, lakini tutaenda kufanya hiyo tattoo iwe dark zaidi kwenye nini kule kwenye selective color, kama hapa hivi selective color hivyo, hizo black, ukiweka black hapa I think inakuletea kitu fulani hapa cha tofauti, si ndio? Yeah, so unaona, so hiyo haina shida sana. Sawa, so hapo tunakuwa tumemaliza story ya kubalance rangi ya mwili. So hapa hivi tumekuwa tumeshamaliza story ya kubalance rangi ya mwili. Mwili mzima inabidi kwanza uwe na rangi moja. Ukishafanya uwe na rangi moja, kuja kuanza kumix, kubrush, kumix, kubrush hivi inakuwa ni very easy, kwa sababu tayari hana zile sehemu nyeusi, hana sehemu sijui mwekundu, hana sehemu sijui ni rangi gani ieleweki. So hapa hivi ana uniform color. So next step tunaenda kuiretouch hii picha. So na hapo hivyo ninaweza nika control shift alt E ama uka command shift alt E kwa wale wanaotumia Mac na iOS pia. Aha. Next step hapa naenda kutoa hivi vipelepele vyeusi vyeusi sasa. Hizi zote ni zile process before uanze kuretouch sasa. Unajua ukienda kuretouch kule inabidi kwanza ile retouch ikute hiyo rangi iko uniform, alafu ni smooth nini na vitu kama hivyo, so itakubidi upite huku before ufike kule. Hizo sehemu nyeusi nyeusi hizo unazitoa, au sio bana? Nywele hizo unazitoa toa nini, kitu kama hicho. Sawa, sasa hapa hivi nikishamaliza hapo, no, hii hapa huku sijazitoa bado hizo chunusi chunusi, unaona hivyo. Aha, kingine hii hapa hii. Hivi vidole vidogo vidogo kama hivi vinakuwa na effect mbaya sana kwenye picha, kwa hiyo ni lazima uzingatie kuvitoa before uanze kuretouch. Sawa? Nice. So hapa hivi picha yetu kama unavyoiona sasa hapa, ilikuwa from hapa, let me show you. From hapa ikiwa nyeusi sijui na rangi rangi zingine, ikiwa na madoadoa vidotidoti nini tu hapa ambapo at least kuna color fulani hivi ina pop hapo juu ya hiyo ngozi, kuna color fulani hivi ina pop juu ya hiyo ngozi, inakaa color fulani ya aina yake, yani gold fulani hivi amazing sana. So Hiyo ndio step ambayo tunaifanya hivyo. So next hapo hivyo utaenda tu ku retouch na kuweka rangi zingine, unakuwa umefanya kitu unique sana. E bana, kwa tips kama hizi hapa hivi endelea kunifollow, uliza maswali, nitakupatia vitu. Kitu ambacho kunakuwa unaniuliza ndio kitu ambacho nakuwa ninakitolea maelezo, so itakuwa ni rahisi sana hata wewe kuweza kunifuatilia, au sio bana? Thanks so much. Naitwa Moko. Hivi ndio ambavyo tunafanya inakuwa rahisi, au sio bana? Thank you so much.